Vodacom, kazi ni kwako.
Lakini kingine ambacho kimechukua headlines kwa upande wangu mimi na nakiweka kwenye namba kwa makusudi ni picha ambazo zilianza kusambaa leo asubuhi kwamba pantoni ilizima, injini ya pantoni Kigamboni ilizima ghafla na wakati safari haijakamilika. Imagine mko katikati, mko baharini, alafu pantoni linazima ghafla. Kuna magari ndani, kuna watu wamebebwa ndani, mnahitaji kuvuka kutokea Kigamboni kuja Dar es Salaam. Ni situation ambayo sio rahisi kuielewa kwa kuhadithiwa. Ni rahisi kuielewa ukiwepo kwenye eneo la tukio au ukiona zile picha watu wanaruka kutokea kwenye pantoni, wanakanyaga maji alafu ndo wanafika nchi kavu. Na hiyo sehemu ukiwa una panic kiharaka haraka, hata kuanguka unaweza ukaanguka, kwa sababu bado pantoni liko kwenye maji, halijafika kwenye nchi kavu, halikuunganishi wewe kutoka vizuri kwenye pantoni. Nimejaribu kwenda hatua za ziada kabisa, lakini leo nimegonga mwamba. Haimaanishi nimekata tamaa, hii story kuna sehemu naitaka ifike. Lakini tumempata pia mfanyabiashara ambaye jamaa huaga kuanzia saa 11:30 yuko maeneo ya feri, kwa sababu yeye ndo anafanyia biashara pale. Aliona mchezo kuanzia mwanzo mwisho, na kwa sababu hii sio mara ya kwanza, alishtukia mchezo.
Naitwa Simon Mayazo na mimi ni mfanyakazi hapa feri wa kawaida tu, biashara za kawaida tu hapa bwana. Ilikuwa asubuhi kuanzia mida ya saa 12 alfajiri. Ilikuwa ni kitu ambacho walio wengi walishangaa kwa sababu haijawahi kutokea. Tuseme kifupi ni kwamba japo limekuwa matatizo madogo madogo, linaweza likatoka huku Magogoni kuelekea kule Kigamboni, kwamba yawezekana likifika katikati linazima, huwa linazima, na matokeo yake badala ya kupita sehemu husika, badala yake linaenda upande. Umeona bwana, linaenda upande sasa, linatoka katika kwenye njia kabisa, linaenda nje kabisa, ambao linapelekea mpaka abiria wanakuwa wanakosa nini? Wanakosa amani, hata wanashindwa kujua kwamba wao sasa hapo watafanya nini, kutokana na kwamba tayari kile chombo kimeshapoteza mwelekeo. Hiyo imeshakuwa ni hali ya kawaida, na si hivyo tu, kwa jinsi ninavyozungumza na ndio ukweli wenyewe jinsi ilivyo, kwamba hapo unavyoona, najua kwamba kwa walio wengi hawajui kwamba kuna pantoni hilo hilo kubwa limewahi kugongana tena na yeye nani Sea-Link, Azam Sea-Link ile kubwa wakati inaelekea wapi, kwamba inaonyesha dhahiri wazi kabisa kwamba kumekuwa na uzembe fulani hivi katika masuala ya vyombo vya moto kama hivi hapa, hasa vikiwa katika mazingira mabaya kama haya. Maka mazingira ya maji ni mazingira mabaya, na isitoshe inabeba abiria, yani roho za watu nyingi mno, kwamba kama serikali halitokuwa makini kuangalia swala hili watakuja kupoteza watu wengi, yani kitaifa itakuwa ni tatizo kubwa. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nafikiri tu hapa cha msingi wajaribu kulifuatilia swala hili kwa kina zaidi, watoe nafasi, yani watoe tu ile nafasi kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwamba kinachopelekea mpaka chombo hiki kinakuwa kinazima mara kwa mara ni nini, na ni kwa nini viongozi hawataki kufanya marekebisho ili kiwe katika hali ya usalama. Hii imeshakuwa ni kawaida, yani kwa ndani ya mwezi huu imekuwa inaweza ikazima labda kwa wiki mara mbili, wakati mwingine inafeli. Yani inaposema kwamba kufeli maana yake inakuwa tofauti na siku zingine, inapotea kwenye njia kabisa, yani matokeo yake abiria wanateremkia sehemu ambayo si sehemu halisi yani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sometime inakuja kuteremshia hapa hapa tunapoongea mimi na wewe hapa, inateremshiaga wakati mwingine abiria huku watu wanatoka. Sasa unajikuta kwamba yani sisi tunashindwa kujua tatizo ni nini. Kwa leo ilikuwa ni mida ya kuanzia kwenye mida ya saa 12:30 ya alfajiri kuelekea saa moja moja hivi mpaka kufikia kwenye mida ya saa 2 kasoro. Ilileta shida hata katika swala zima la uteremshaji abiria, kwa sababu halikupaki sehemu nzuri, badala yake walio wengi walikuwa na hofu kwenye kuteremka, kwa sababu ni sehemu mbaya ile, ni sehemu ambayo ikiloa huwa panateleza. Unajua kuna baadhi ya abiria ambao wanateremka wakiwa na ile pressure na uoga, sasa unajikuta anadondoka abiria kutokana kwamba abiria ni wengi, wanaanza kukanyagana. Kwa hiyo ina maana ni sehemu ambayo inahitaji umakini wa hali ya juu sana, kwamba watu wanaweza kapotea.